Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Hivi ndio Rais Nyamuto kama atashinda kura. Analysis, mimi kama mzee ninasema ile ukweli kabisa. Ninaongelea juu ya rais na uchaguzi wa Simba Arati Kisii kama gavana. Tuende kazi Cosmo. Rais Nyamuto kama Rift Valley yote ataongoza kura yote. In every constituency ya Rift Valley Ruto atasweep yote. Tukienda Luo Nyanza, rais ataongoza yote vile Raila alikuwa anaongoza. Hata wale wengine wakipata kura tudogo, lakini rais every constituency, iwe ni Rarieda, Nyatike, Kasipul Kabondo, kila pahali ni rais atachukua yote. Kwa Western rais atachukua kura yote, ataongoza hata kama hao wengine watapata kura tudogo. Rais atafagia, sababu ni kuwa Muluya amini maneno ya Gachagua, muungano yote Gachagua wako. Hao ndio watu wamesumbua Raila, kuibia Raila kura siku mingi ni ngumu. Kalonzo ndiye alikuwa spoiler 2007 ya Raila. Raila angekuwa Ford president kama sio kuibiwa. Coast, rais atasweep yote in every constituency ya Coast. Hata kama hao wengine wakipata kura kidogo, rais atachukua. Last time hakupata hivyo yote. North Eastern, in every constituency North Eastern, Rais Nyamuto kama wakiwa na Kindiki wanafagia yote. Hiyo ni ukweli ya mambo. Pahali iko maneno ni Nairobi. Nairobi ndio iko maneno hapa. Constituency zote za Nairobi sio kama kitambo rais alichukua last time kila most constituency Nairobi alikuwa anashinda na Raila akishinda zile zake. Rais atapata kura mingi kabisa. Lakini hapo sijui kama atashinda every constituency Nairobi, hapana. Iko tricky na way. Kwa Central, kwa Wakikuyu, rais last time alisweep yote in every constituency kutoka Kiharu, kutoka Kandara, Mukurweini, rais Nyamuto kama alisweep. But this time ni ngumu, atashindwa huko, lakini rais atapata kura sababu ako na wabunge na anapendwa, sio wote wapendi Ruto. Atapata kura na rais atapata 2 million, over 2 million votes ya Wakikuyu. Mark my words, kura mingi, lakini constituency hata moja hawezi shinda. Hiyo ni ukweli, nakwambia ukweli kabisa, sifichi. Tukienda kwa Wameru, sababu for the first time jina ya mtoto yao Professor Abraham Kithure Kindiki iko kwa presidential, wakiangalia wakute ni Kalonzo na Matiang'i na ni Kindiki na Ruto wanapigia, wote watapigia Kindiki kura. Kupigia Kindiki kura, wamepigia Ruto kura. Wameru this time, Wameru watapigia Ruto kura. Ruto ataongoza huko. Na mimi naona kabisa Ruto atachukua huko. In every kwa constituency watu wanaweza fikiria, lakini kwa presidential sababu ya mtoto yao Kindiki, Ruto atapata kura ya Meru kabisa, itaharibu plani. Hiyo ni ukweli ya mambo. Hiyo ni ukweli ya Embu ndio sijui, lakini kwa Meru Ruto ataongoza. Hiyo ni ukweli ya mambo. So ukipiga hesabu hiyo, Ruto Kindiki te 60 over 60% atashinda kura. Atashinda kura mingi. Kura mingi. Hiyo ndio hivyo. Kisii kwetu wasiharibu nafasi. Kisii huyu Machogu, huyu Ezekiel Machogu. Ezekiel Machogu akiwa mbunge wakati moja na the same parliament na Rigathi Gachagua. Hakuna hata parapara akiwa mbunge wa Nyaribari Masaba. Parapara kutoka Masimba kuelekea Motonyoni uende Sosera uende Ramasha hakuna. Watu hata kale kakijana ka kwa Amerika kwao huko Sosera. Akacha watu hawachaona lami since independence. Alifanya kazi zero. Kutoka Keroka mpaka Ibacho hakuna lami. Kwa sehemu mingi hakuna.
Yeye hakuna kitu anaweza sema nilikuwa mbunge nikafanya hivi. Maendeleo zero. Simba Arati atamshinda kura. Nyaribari Masaba Simba atachukua. Nyaribari Chache Simba atafagia. Kitutu Chache North Simba atafagia. Bogirango South anafagia. Bobasi kwetu yote. Bonchari yote. Simba ataongoza. Watu wa Nyaribari Masaba 2032 kiti ya gavana ni yenu. Tafuta young person, huyu mtu ametoka meno machogo, hakuna kitu atafanya. Tafuta mtu mzuri, tumewapea time 2032 ugavana inakuja kwenu. Mkimaliza iende Bomachoge ama iende South Mugirango ama Bonchari. Hii inaenda round. Hapa Kitutu wamepata, sisi tunapata yetu 10, hapa Nyaribari mtapata yenu. Hii inaenda namna hii. Merry go round, ni kama merry go round. Siasa ya Kisii, hiyo ni ukweli ya mambo. Rais Kitutu Chache North, rais atashinda kura Nyamutoka mama. South Mugirango rais anaweza shinda kura huko. Vile mimi naona sehemu zingine, lakini ya Kisii ni 50-50. Matiang'i atapata yake na sisi tutapata ile ambayo ni yetu. Ile ambayo ni yetu ndio hiyo kweli ya mambo. Ruto atapata second term 2032, Kindiki 60. Kindiki 60 ndugu yangu tunapenda. Na Kindiki 60. Kindiki 60. Nilimpaka mafuta kitambo, mimi ndio mtu wa kwanza kusema hivyo na ndio hivyo. Haya Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime. Wakenya wenzangu, wacha tukue civilized. Tukue civilized. Siasa inakuja inaenda. Tulikuwa na uchaguzi kwa hapo nyumbani, ikakuja ikaenda. Uhuru akatoka. Ruto wako itafika wakati yake naye ataenda. Viongozi wanakuwa wanaenda. Sioni haja ameni, sioni haja ya mtu sababu nachukia mtu. Hakuna siasa hii, hakuna chuki. Ni kama mpira soka. Tuko na Man U, tuko na Liverpool, tuko na Arsenal na hii Man City yenye imeshinda. Watu hawapigani, ni mchezo, ni kandanda. Wanasiasa ni mchezo tu, mwenye atashinda acheze karata yake, adanganyane hivi. Siasa ni kudanganyana na kuelezea reality. Inakuwa hivyo hata hapa Marekani. Nimekaa Marekani now is 32 years. Siasa ya hawa watu hii muda yote hapa, saa ingine huwezi jua wewe utapigia nani. Mtu anakuja anauza sera yake anaenda, wakati wa kupiga kura ndio unajua nani ameshinda. Lakini huko nyumbani kama huko Emurua Dikirr, na nimeona sehemu zingine hata kwetu Kisii sehemu zingine. Hadi sasa wewe unachukia mtu fulani, unachukia mimi Cosmo Choy sababu na support Ruto, ama unachukia mfuasi wa Ruto, ama unachukia mfuasi wa Gachagua. Ati sasa unaumiza gari yake, unapiga gari, unaharibu gari, unapiga mtu, unataka kuua mtu. Saa ingine unaua mtu sababu ya mwanaume mwingine. Unaua mtu, ndugu yako, sister yako, tata yako, baba yako, mama yako, sababu ya mtu fulani. Ati upendi fulani hapendi candidate wako. Hiyo ni kuwa primitive, kukuwa na akili. Kuwa in a civilized, we live in a civilized world. Sio ile century ya kitambo watu wanakaa bila nini. Kila kitu imechange. Siku hizi hata hii latrines watu wanatumia, wanaenda wako na machoo kwa nyumba. Kila kitu inaenda na wakati yake. So usichukie mtu sababu ya mwenzako, sababu ya unapenda yeye. Hapana. Siasa itafika, mwenye atashindwa atashindwa, mwenye ataingia ataingia, utabaki yule yule. Hata wale kwa kusema one term, one term, watabaki bila kusema one term, itaisha. Wale wa kusema two term, itafika wakati itaisha. Hakuna mwanaume mwingine atakuja kukulishia bibi yako kwa nyumba. Hakuna mtu atakuja kununulia bibi yako hiyo nini? Nguo. Ni wewe mwenyewe, you have to work hard. Sio ati ni mwanasiasa. Pesa gani mwanasiasa ako nayo? Hakuna. Hakuna, you have to work hard. Pesa lazima utafute. Ndio naona wengi wako hapa Amerika wanatafuta pesa itoshi. Nyumbani iko pesa sana, wacha niwaambie. Nyumbani kwetu tumebarikiwa, iko pesa.
Ukiangalia vile niko hapa kwa parking lot, vigari hapa Marekani ndogo ndogo ndogo. Kenya watu wanatumia magari kubwa kubwa, expensive. Utakuta ma BMW kubwa, magari aina yoyote kubwa. Hapa Marekani umaskini. Ukienda kwa benki Kenya unakuta mtu ako na milioni 5, milioni 10, ana withdraw milioni 1, unashangaa. Ili hali mtu hapa anachipiga yeye ako Amerikani anaongojea tax returns zake wakati wa mwaka ana file, sababu ako na watoto amepata 6,000, 8,000, anasiringa, anakuja nayo nyumbani kapesa kidogo, one week, 3, 2 days. Hiyo ni peanut. Pesa 1 million ukienda Kisii uweke gari mafuta, ukutane na mashabiki huko na watu upeane, naisha one day, 2 days. So ndio mimi nasema wacha kujipiga hata wale wako Amerikani. Hakuna pesa Amerikani hapa, ni umaskini tupu. Tuko hapa sababu hakuna kazi nyumbani. Wale wako na opportunity, watoto wadogo, kujeni, iko opportunity ya kufanya kazi, na wale wako nyumbani kufanya biashara, nyumbani ndio pesa iko, naweza sema. So ile kitu nataka kusema, usipige mwenzako, usiue mwenzako sababu ya mtu. Wewe ndio kumbafu, unakuja unarushia mtu mawe, unaua mwingine ati sababu ya siasa. Wewe ni mtu kumbafu, mtu mchinga, huna akili na utaona mbinguni. Useless, you are an idiot. Ati unapiga mwenzako sababu unapenda fulani, ati sababu yeye hapendi candidate yako. Wewe ni mtu kumbafu. Aya Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.